Watu walioweza kuleta impact ili dunia ifae kuishi, si wale walioelimishwa, ni wale waliojielimisha. Nasema mchungaji, unasemaje? Ngoja nikwambie, tunao watu waliogundua kwa mfano teknolojia ambayo imeajiri watu wengi zaidi duniani na kusababisha urahisi wa maisha duniani na kusababisha dunia ifikike, ni wale Wright Brothers waliogundua ndege hawa wa Marekani. Walikuwa ni watoto wa mchungaji wa kanisa la Udugu na walishindwa kuendelea na masomo yao kwa sababu ya umaskini mkubwa. Ni watoto wa mchungaji, walishindwa kuendelea na masomo yao ya university, wakadrop university, wakarudi nyumbani, wakaenda kutengeneza kibanda au kijiwe cha kutengeneza baiskeli na kuziba pancha za baiskeli na kutengeneza spoke za baiskeli. Na wakiwa pale wakaamua kujielimisha wenyewe out of university, nje ya chuo kikuu na nje ya shule zote. Na baada ya kujielimisha wenyewe wakapata nafasi ya kuweza kujua na wakagundua ndege. Hao ndio wagunduzi wa ndege ambayo leo baadaye walichukuliwa na jeshi la Marekani na wakakubalika kijeshi kama watu ambao wamefanya jambo kwenye jamii. Na teknolojia yote duniani leo ya kuifanya dunia iweze kufikika ni ya watu wachache ambao walipata nafasi ya kujielimisha wenyewe. Hakuna namna ambavyo unaweza ukafahamu biashara au ukaona wenzako wakizungumza hii biashara inalipa, na ukaenda ukachukua mkopo benki na ukaja ukafanya investments kwenye mkopo kwenye biashara, lakini bila kujua ya kwamba lazima upate nafasi ya kujielimisha juu ya hiyo business ambayo unataka kufanya. Unaweza ukawa mchungaji, unaweza ukawa padri, lakini kama hujajielimisha, ndio Yesu anasema katika kitabu cha Yohana, anasema kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe ili na hawa watakaswe katika ile kweli. Unaweza ukawekwa wakfu kabisa, ukawekwa wakfu, tukakupadrisha, tukakaa siku nzima tunakuapiza ili uwe mchungaji uwe padri, lakini kama haujajiweka wakfu mwenyewe ni padri, ila utakuwa una mke huko chochoroni. Na hiyo ndiyo jamii ambayo tunaishi nayo leo. Watu wamesoma, watu wameelimishwa, lakini hawajajielimisha. Katu katu hawajajielimisha. Impact yoyote ya maisha ni ya wale watu waliojielimisha. Profesa mmoja akasimama akazungumza juu ya madhara ya sigara kwenye kongamano la vijana wa Kikristo, na wale vijana wakaokoka wote na kuona sigara ina madhara makubwa na bangi. Alafu baadaye kidogo akawasha sigara akasema, "Excuse me, let me smoke." Huyo profesa anajua madhara na anaweza kubadilisha mindset za watu wengine kabisa, wakaona hii habari ya sigara sio, lakini yeye hajawahi kujielimisha mwenyewe hata siku moja. Anaweza akajielimisha wengine.